Wanaoambiana waliochumbiana. Haya ndiyo maneno wanaoambiana walioingia katika ndoa siku za mwanzo, si ni sawa? My honey, my sweetie, my oxygen. Mwisho inakuwa ni carbon dioxide miaka ikifika 10. Maneno mazuri kama haya, lakini miaka ikifika 10 inakuwa carbon dioxide. Sisi ambao tuko hapa, isije oxygen ikageuka. Wacha oxygen iwe siku zote maneno matamu, maneno mazuri. Anasifu shingo, mke wako anasifu shingo yako. Mke wako anasifu pua yako. Mume wako anasifu shingo yako. Haleluya! Haleluya!
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Keti tu, keti.
Yes.
Sifa na utukufu ni kwa Yesu Kristo. Makofi kwa Yesu. Hizi simu za nini za kama hizi za smartphone hizi simu ni hatari sana. Juzi nimetoka hapa nikaenda pale Flamingo, alafu nikasonga kidogo Flamingo karibu na stage ya kwenda workshop, alafu nikarudi. Sasa niliporudi hii simu nilipoketi kaniletea ujumbe, how is Mali Guest House? Unaona sasa? Guest house, yani kuna guest house hapo inaitwa Mali, mimi sijui, lakini inaniletea ujumbe kwa simu, umehudumiwa vizuri. Unaona sasa? Sasa ujumbe kama huu ukionekana na mwenzako, ndugu yangu. Jamani, tuangalie siku moja simu kama mimi nilishangaa juzi, inaniletea ujumbe kabisa, ina maswali hapo juu, niueleze umehudumiwa vipi, unatuona tuko vipi, tunafanya kazi vizuri. Sasa simu kama hii unaweza pita mahali kuna guest house, ukifika nyumbani mume wako au mke wako akaangalia ripoti zinaletwa. Nilishangaa sana na hilo jambo juzi, na nakwambia jaribu ku experience. Pita mahali na umeweka location na kila kitu, uletewe ripoti, zitakuja kwa simu. Kwa hiyo ni hatari sana simu kama hizi. Lazima kuwe na kuelewana na kumuelewa mwenzako. Makofi kwa Yesu. Kuna mtu amewahi ku experience kitu kama hiyo? Na kama huja experience jaribu. Mimi juzi nililetewa ujumbe, nikaona kwa simu yangu, nikashangaa sana. Lakini jaribu na wewe, pita mahali na umeweka kila kitu on, utaletewa ripoti ya hiyo area. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. Sasa wacha nigusie kidogo mambo yetu hapa kanisani. Ningependa baadaye nitaomba na ndugu Mtie. Kuna huyu dada amesema ana shida ya mashikio, tutaomba pamoja na tutaomba pia na Mary kamera gali wetu ambaye yuko very busy kwa sasa, hata hanioni. Yuko very busy. Tutaomba naye na Yesu atafungua milango na njia. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Kuna mambo katika ndoa, kuna mambo katika maisha ya ndoa ambayo huwezi kuyasikia hivi hivi mpaka wewe mke au mume uwe mtiifu na uwe na heshima, ndio utayasikia kwa mwenzako. Tunaishi pamoja kama bibi na bwana, lakini ukitaka kusikia maneno matamu, ukitaka kusikia mambo mazuri, mzee mheshimu mkeo, naye atatamka maneno mazuri. Mama tii mumeo, naye atatamka maneno mazuri, na nyumba itakuwa na amani. Makofi kwa Yesu. Mimi nina imani ndani ya roho yangu kabisa, nina imani 100% ya kwamba mafunzo yetu ya ndoa, hata kama watu hawaponi hapa ndani, huko nje wanapo. Nina imani kwamba watu wanapona. Leo kuna kitabu tunataka kukisoma kwa kimuda mfupi tu, maneno matamu yanayoambiwa yule unayempenda.
Ni Sulemani anaongea, ni Sulemani anamsifu mpenzi wake, na huyo mpenzi wake hakutajwa, lakini tutaweka mwanamke pale. Mwanamke anamsifu mumewe na Sulemani anamsifu mchumba wake, si ni sawa? Lakini nimetangulia kusema ya kwamba maneno hayo hayawezi sikika kama hakuna heshima na hakuna kutii. Mwanaume yoyote ambaye ni muungwana anamheshimu mke wake na anasimama na kweli wa imani. Mwanamke yoyote aliye na heshima ni atii mumewe apate kuona matunda yanayotoka ndani ya mumewe. Makofi mazuri, makofi mazuri sana. Wimbo ulio bora 7:1, anzia wimbo ulio bora 7:1, soma hapo, alafu Yesu atubariki.
Kitabu ni Wimbo Ulio Bora mlango wa 7 mstari wa kwanza.
Ehe.
Binti msharifu,
Siti msharifu,
jinsi zilivyo nzuri
jinsi ulivyo mzuri,
hatua zako
hatua zako
katika mitalawanda,
katika mitalawanda,
mapaja yako ya mviringo
mapaja yako ya mviringo ni kama johari.
ni kama johari,
Ehe.
kazi ya mikono ya fundi mstadi.
Kazi ya mikono ya fundi stadi. Ehe.
Mstari wa pili.
Ehe.
Kitovu chako ni kama bilauri iliyoviringana,
Mstari wa pili, kitovu chako ni kama bilauri iliyoviringana,
na isikose divai iliyochanganyika.
na isikose divai iliyochanganyika.
Tumbo lako ni mfano wa
Sifa ya kwanza ni kitovu chako. Sifa ya pili,
tumbo lako ni mfano wa chungu ya ngano
tumbo lako ni mfano wa chungu ya ngano
iliyozungukwa na ungo wa nyinyoro.
uliozungukwa na ungo wa nyinyoro.
Mstari wa 3.
Tatu,
Maziwa yako mawili
maziwa yako mawili
ni kama wanapaa wawili
ni kama wanapaa wawili
ambao ni mapacha ya paa.
ambao ni mapacha ya paa. Maziwa ni ya Brookside, eh? Lakini twende tu. Fresh. Twende tu maziwa yako mawili. Twende tu, haina shida vile.
Mstari wa 4.
Ehe.
Shingo yako ni kama huo mnara wa pembe.
Shingo yako, kumbe hata shingo pia inasifiwa. Shingo yako ni kama huo mnara wa pembe. Twende.
Macho yako kama
Macho yako kama visiwa vya Heshboni.
visiwa vya Heshboni
Macho, kumbe macho. Ehe. Twende. Ehe.
karibu na mlango wa Bethrabi.
Karibu na mlango wa Bethrabi.
Pua yako ni kama
Pua yako ni kama
mnara wa Lebanoni
makofi kwa Yesu kidogo hapo. Pua yako ni kama mnara wa Lebanoni
unaoelekea Dameski.
unaoelekea Dameski. Makofi kwa Yesu hapo. Haya, twende.
Mstari wa 5.
Ndiyo.
Kichwa chako juu yako ni kama Karmeli,
Kichwa chako juu yako ni kama Karmeli, na nywele za kichwa chako, hata nywele zina sifa kama urujuani.
na nywele za kichwa chako kama urujuani.
Ehe.
Mfalme amenaswa na mashungu yake,
Mfalme amenaswa na mashungu yako. Mfalme ni mwanamume, mfalme ni Yesu, mfalme ni mume duniani. Mfalme atanaswa na mashungu yako kwa mambo kama haya. Hebu mstari wa 6 unasemaje?
jinsi yalivyo mazuri,
Jinsi yalivyo mazuri, yalivyo matamu,
yalivyo matamu, mapenzi katikati ya anasa.
mapenzi katikati ya anasa. Twende mstari wa 7.
Kimo chako kimefanana na mtende,
Kimo chako kimefanana na mtende,
na maziwa yako na vichala.
na maziwa yako na vichala. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Haya ndiyo maneno wanaoambiana waliochumbiana. Haya ndiyo maneno wanaoambiana walioingia katika ndoa siku za mwanzo, si ni sawa? My honey, my sweetie, my oxygen. Mwisho inakuwa ni carbon dioxide miaka ikifika 10. Maneno mazuri Kama haya, lakini miaka ikifika 10 inakuwa carbon dioxide. Sisi ambao tuko hapa, isije oxygen ikageuka. Wacha oxygen iwe siku zote maneno matamu, maneno mazuri. Anasifu shingo, mke wako anasifu shingo yako. Mke wako anasifu pua yako. Mume wako anasifu shingo yako. Anasifu kila kitu, uso, macho. Maneno matamu yanaanza vizuri, lakini mwisho yanaenda yakififia. Si ni sawa? Lakini sisi ambao ni wateule, maneno matamu kama haya yasififie, bali yazidi kutujenga katika ndoa iliyo imara. Makofi kwa Yesu. Kuna neno limezungumziwa hapo, mapenzi katikati ya anasa. Nataka nifafanue kitu kidogo tu alafu nisonge mbele. Anasa ni starehe. Anasa ni maisha mazuri. Anasa ni hali nzuri uliyo nayo katika maisha unayoishi. Kwa hiyo anasa si mbaya, lakini maandiko inasema tusipende anasa. Yaani ukizoea maisha ya anasa kupita kiasi itakuathiri, si ni sawa? Lakini anasa kiasi chake ni maisha yale mazuri unaishi. Kama unaweza kula na ukanywa juisi, hayo ni maisha ya anasa. Unaweza kula alafu ukapata soda ya koko ukamimina, ni maisha ya anasa. Lakini anasa iliyo mbaya ni kwamba unaweza kula na ukapiga bia chupa mbili ambayo itakutoa katika imani. Kwa hiyo tuelewe tu mambo vile yanavyokwenda. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Mimi nimejaliwa neema ya kufundisha mambo ya ndoa, lakini Roho huwa ananikataza sana wakati ninapohubiri nisimweke mwanamke kuwa kichwa, maana si sehemu yake. Kila ninapohubiri mwanamke awe ni wa kutii na kuheshimu. Hiyo ndiyo mafunzo yangu. Mara nyingi sitakuhubiria kwamba mwanamke anafaa kuwa na nini kwa nyumba. Hapo kidogo tafadhali utanisamehe, maana nitakuwa nimekiuka maandiko. Mwanamume ndiyo kichwa na yeye ndiye mtawala wa nyumba yako, nyumba yetu, nyumba ze. Makofi kwa Yesu. Na kama wewe ni mama, labda umchanga katika ndoa ama umekomaa katika ndoa, na wacha nianze na mchanga katika ndoa, mama wa mchanga katika ndoa, ikiwa hutaisikiza hii leo, utaishia changamoto kama wenzako waliopitia. Ikiwa hutaheshimu na kumtii mumeo, mama mchanga, ndiyo mwanzo wa chanzo ya shida zako katika ndoa, na hautaona maana ya ndoa. Maana ukimheshimu mumeo na kumtii, basi umetengeneza yote. Hivi tunaongea tu mambo polepole, lakini kuna watu waliingia kwa ndoa wako miaka 10 na wana shida nyingi kwa sababu hawakusoma mambo kama haya. Hawakujua ni nani ni mfalme wa nyumba, ni nani ni kichwa cha nyumba. Sasa unakuta yule ambaye si sehemu yake anataka kupanda sehemu ya ambayo si ya. Sasa unakuta kuna migongano. Makofi kwa Yesu. Mama yoyote atakayenisikia hapa leo, tii mumeo uone matokeo. Wewe kimzee uliye hapa, wakati mke wako ashakuheshimu, mpende uone matokeo. Maana mwanamke akikutii na wewe humpendi, hakuna matokeo. Wazee mnanisikia? Hakuna matokeo. Mwanamke anaweza kujitahidi, anakutia na kufulia nguo na kupikia, lakini you don't appreciate. Hutawahi ona matokeo mazuri kwa ndoa yako mzee. Maana yule mama atavumilia mpaka akichoka kinalipuka. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Enyi vijana mlio hapa, mnapata kitu kidogo. Mkiingia kwa ndoa zenu msimame imara. Mke wako akiwa anakutii na kukuheshimu, mpende, ndiyo nyumba iwe sawa. Lakini akiwa anakutii na kukuheshimu na wewe huelewi, kila siku ni milipuko, utaoa wengi wakienda, lakini wewe ndiwe mbaya. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri, makofi mazuri.
Maneno kama haya ambayo anasema Sulemani, macho yako ni mazuri, shingo yako ni nzuri, hizo zingine ni nzuri, miguu ni mizuri, utayasikia wakati umetii. Kama hujatii hakutasikia maneno kama haya. Naye mzee utasikia maneno hayo kutoka kwa mkeo wakati unamheshimu. Mke wako atakupenda na atakwambia haya yote. Ni maneno matamu tu yako kwa Biblia, lakini yanatolewa kwa ajili ya upendo uliopo. Makofi kwa Yesu. Nataka kusema hivi, mwanamke au nianze na mwanamume. Mwanamume yoyote hajali mke wake ana pesa ngapi, hajali mke wake anachangia kwa kiwango gani ndani ya ile nyumba, lakini mwanamume anajali mwanamke anayemheshimu na kumtii. Hata kama wewe mama unachangia nini, una biashara yako unachangia mambo, mwisho utaishia kuyataja ya kwamba jana nilinunua hii, jana nilinunua hii, lakini wewe usikii. Lakini ukimheshimu na kumtii, mambo itakuwa sawa. Makofi kwa Yesu. Mwanamke yoyote hapendi mwanamume asiyempenda na kumappreciate. Kama mama anajaribu, wewe mpe heshima yake, mpe sifa yake, mwambie maneno mazuri. Amekupikia sima, amekuandalia kila kitu, sema asante, sema nashukuru. Kaa na mke wako, mwangalie TV mkiongea. Huo ndio upendo. Kama we mzee huna muda na mke wako, ni hatari sana. Makofi kwa Yesu. Jifunze jambo moja mzee uliye hapa, jifunze kumheshimu mke wako kwa upendo na kwa amani na kwa umoja, nawe utamjua mke wako ni nani. Ni sawa? Si amekufulia, si amekupikia, appreciate. Mambo mengine meza meza, maana maisha yako namna hii. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri kwa Yesu. Msione ma single mothers ama wamama wasio na mabwana wanapangisha peke yao, wanaishi peke yao, mkaona kwamba walienda tu, wanaume ndio wabaya. Ninakwambia mambo haya ninayoongea, kama unaniangalia leo, jaribu kurewind maisha yako yale umepitia. Jaribu kufikiria huyu mchungaji anaongea nini. Huko nje watu wameachana kwa sababu ya mambo haya ninayoyazungumzia. Mwanamume anapewa heshima na mke wake, mke wake anamtii, lakini yeye mwanamume appreciate. Kila saa yote ni maneno, mwanaume ni kelele mpaka mwanamke anachoka, ndoa itavunjika. Mwanaume anajaribu kuleta hata aende Naivas abebe mikate mitano sita, akiingia na mikate na mazawadi kwa nyumba inabwakurwa, lete hapa. Hata ingia kwa nyumba kuna lete mzigo tu, hiyo mikate ndio inatakikana, yeye hatakikana. Makofi kwa Yesu. Lakini kama unamtii mumeo akiingia na mizigo, mume wangu umeingia, pole. Unaendeleaje? Chukua hii nimepata leo. Asante, keti. Anakuandalia chai unakunywa. Na wale ambao wanataka maneno matamu zaidi ya haya, wanamvua mume wao shati. Unavuliwa koti na shati, alafu hilo koti na shati linawekwa wakati unaguswa guswa. Emily alisemaje? Tusinyoe kidevu chote. Wakati unaguswa guswa, si ndio? Maneno matamu. Wapendwa, haya maneno ni madogo lakini yana umuhimu wake. Tubadilike, hata mimi nibadilike. Mama pastor nimebadilika. Nimebadilika leo, nimebadilika. Maneno matamu. Makofi kwa Yesu. Hakuna mtu aliye 100%, hata mimi nafundisha na huenda labda yanapitia kwangu, si sawa? Ni kuomba tu, ni kuomba tu, si sawa? Yesu atutie nguvu kwa yale tunatamani kufanya tufa. Makofi kwa Yesu. Katika hii dunia watu ambao watakuumiza roho zaidi Ni watu wa karibu nawe, ni marafiki zako. Hao ndio watakuumiza roho siku moja kwa uchungu sana. Tukianza na rafiki wa kwanza ni yule mke au mume unaishi naye pale nyumbani. Huyo ndiyo siku moja atakuvunja moyo na atakupa uchungu sana, maana ndiye rafiki wa kwanza uko naye ndani ya nyumba. Lakini nakuomba uzoee kugongwa roho, uzoee uchungu, kwa sababu uchungu na kugongwa roho ni darasa la mteule. Ukipita hilo darasa umeiva kama dhahabu. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Siku moja mke wako atakuvunja moyo na atakugonga roho vibaya sana. Ewe mzee uliye hapa, utaamka siku moja ukute mke wako amegonga kwenye kilindi cha roho yako, ameingiza kisu hii, yaani amekuumiza kweli. Lakini nakuomba uvumilie, maana huo uchungu aliyokuingiza utakufanya wewe ukue katika imani. Mama uliye hapa ni mama mzuri sana. Siku moja utaamka, yule rafiki unayempenda, yule mumeo unayempenda atakugonga roho mahali utaumia, utasikia kama dunia inaisha. Na sio mtu wa mbali, ni mtu uliyempa roho yako ukampenda, ndiye atakayeigonga kweli. Lakini naomba usisikie uchungu, bali huo uchungu aliokupa wewe iwe funzo kwako na darasa kwako, upite hiyo mitihani iliyo mbele yako. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Kwa sababu watakaotuumiza roho hawatoki mbali, ni watu tuko karibu nao, ni ndugu zetu, ni baba zetu, ni mama zetu. Lakini jifunze kuvumilia, ili katika kuvumilia uonekane umekomaa, na Warumi 2:24 itimie, jina la Yesu lisitukanwe. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Nikiwa hapo tu tena, wale watakao kuumiza zaidi ni watu ambao umewahi kuwasaidia hapo nyuma. Kuna mtu alikuwa na shida ukamsaidia, huyo ndiye atakayegonga roho yako. Kuna mtu alikuwa na shida ukamwombea, kuna mtu alikuwa na shida ukamsaidia, huyo ndiye atakuja agonge kilindi cha roho yako. Lakini nakuomba simama na msimamo, na Yesu atakuinua. Tukienda kwa Esta 1:11 na 12, Mfalme Ahasuero anaumizwa roho na Vashti mke wake kwa jeuri tu. Vashti anakataa kutii. Neno kutii ni bora kuliko dhabihu. Makofi kwa Yesu. Wakati nikizungumza hivi huwa naomba sana Yesu atubadilishe, tudumu katika ndoa zetu mpaka siku ya mwisho. Lakini nina imani kwamba Yesu atatutendea. Enyi vijana ambao mko hapa, enyi wamama wachanga wa miaka 5 kurudi chini, ninawaambieni jambo moja: hiyo hani unayoisikia, hiyo baby unayoisikia, usipoiwekea samadi ya kutii, basi hiyo baby itageuka iwe babu ama iwe nini. Baada ya miaka 5 10 itageuka. Itakuwa hivyo. Kwa hivyo hiyo baby ukitaka uendelee ni kutii. Ewe kijana wa kiume uliye hapa, ukitaka mke wako akupende zaidi na zaidi, zidi tu kumpa heshima yake. Mwanamke anapenda kuheshimiwa na kupendwa, mpe heshima yake, na Yesu atasonga na sisi siku zote za maisha yetu. Makofi kwa Yesu. Huwa najaribu kuongea mambo haya ya ndoa nikiangalia pale nje, wapendwa, msichana amezalishwa mtoto mmoja, amezalishwa wawili, amezalishwa watatu, ashafukuzwa, anang'ang'ana asubuhi arauke huku, arauke huku, arauke huku, jamaa alishakwenda. Wakati mwingine huwa tunasema yule kijana ni mjinga sana, anatia mimba na kwenda. Lakini ukiuliza sababu nzuri, inaweza kuwa kulikuwa na shida kwa upande wa msichana, hakutii mume wake na hakuitii ndoa yake, ndiyo hayo yakatokea. Waswahili wanasema majuto ni mjukuu huja baada. Ukishatenda ndio unakuta kwamba mambo sasa inakuwa mabaya. Makofi kwa Yesu.
Makofi mazuri. Ushuhuda wa ndugu Rua kidogo umejenga wengi hapa leo, ya kwamba yeye ndiye aliyefanya quotation ya juu zaidi na yeye ndiye aliyechaguliwa akapewa ile kazi. Hii kwa njia nyingine inamaanisha nini? Tuwe watu wa kusema ukweli. Rua angebambanya bambanya alafu aeke bei ya chini, anunue mabati rejected, anunue mambao sijui za kutoka wapi, abambanye bambanye, kazi ya watu iharibike, ionekane mbaya, hangepata kazi kwingine. Lakini afadhali aseme ukweli na bei ya kweli, kazi ya mwenyewe isimame. Tuwe wa kweli katika ndoa zetu, tuwe wa kweli katika maisha, tuwe wa kweli katika chochote tunachofanya, hata kama kitakugharimu, simama na ukweli. Rua alipiga hesabu akaona hii ni pesa ndio inafaa na hii kazi itatoka vizuri, lakini hakutaka kuibambanya. Alisema, Yesu, mimi napeleka hii, kama itakataliwa wewe ndio unapeana riski. Angalia tajiri anamwambia kwamba wewe ndio bei yako iko juu na wewe ndio tunakutaka. Riziki popo. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Usibambanye mambo, usibambanye mazungumzo, usibambanye jambo, simama na kweli kwamba hii ndiyo njia ya sawa, hata kama ni ya gharama, tutafuata hii ndiyo njia ya sawa. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Tupendane, tuko hapa ndani tupendane, tuko hapa ndani tuombeane, tuko hapa ndani tuheshimiane, na kazi ya Yesu itasonga vizuri. Nafikiria nimemaliza.